Kama viongozi wa West Pokot tumekubalia Mheshimiwa Rais atengeneze serikali ya muungano ya kitaifa, serikali ambayo inajumuisha kila mtu, ili kwamba kila sehemu ya Kenya hii ione ya kwamba iko katika serikali ya Kenya. Na tumeona tangu siku ile rais aliteua baraza la mawaziri ambaye inajumuisha kila mtu, tumekuwa na utulivu katika Kenya hii. So tunataka kuambia rais endelee namna hiyo katika uteuzi zingine ambaye zinakuja, wewe endelee hivyo, sisi tunakusupport kwa sababu kama viongozi ni heri tuwe na serikali na heri tuwe na nchi kuliko tupoteze hii nchi kwa sababu ya fitina kidogo kidogo ya watu wachache. So nataka niseme namna hiyo, na vile vile nataka niseme ya kwamba niliona jana NEC ya UDA iliweza kurevoke appointment ya Malala kama Secretary General ya chama na ikaweka Senator Mheshimiwa Hassan Omar wa Mombasa kuwa yeye ndio anashughulika sasa na mambo ya chama kama acting Secretary General wa UDA. So naamini kama if that is in the best interest of the party, so be it. Na tunataka kusema ya kwamba hii chama ya UDA ni chama ya kitaifa na watu ni wengi katika chama hii. Ningependekeza ya kwamba kama vile tumeona kwamba mambo yameanza kutokea katika chama, ni heri tuite National Delegates Conference ama mkutano ya delegates ili tuangalie upya tena katiba ya chama, kwa sababu mimi ambaye natoka kaunti ya West Pokot tulifanya juzi uchaguzi ya UDA na kulikuwa na changamoto nyingi, na mimi nafikiri ya kwamba kutokana na hiyo itabidi hata tuangalie kama tunaweza kureview zile sheria ya chama ambaye inaambatana na mambo ya uchaguzi ya chama. Kuchagua watu 20 kutoka kwa kila polling center ilikuwa ni kazi ngumu, na nafikiri kutokana na ile challenges ambayo tulipitia zile counties tano ambazo zilipata uchaguzi, nafikiri lazima tuangalie katiba vizuri tena, na hasa ile mambo ya uchaguzi ya chama kwenda mbele sasa, kwa sababu tunataka hii chama idumu na iwe ni chama ambayo inaweza peleka Kenya hii mbele, ili kwamba sasa tusikue na changamoto kama ambayo tulipitia juzi. So hiyo ndio nilikuwa nataka niseme kwa mambo ya chama, na yule ambaye amepewa nafasi arekebishe kutoka kwa yule ambaye sasa aliondoka, ili kwamba aweze kuhudumia wananchi wote na wanachama wote kwa usawa, vile ambavyo wale ambao walianzisha hii chama walifanya. Hiyo ndio mimi nataka nipendekeze kutoka hapa kama mjumbe wa UDA na kama ni mwanachama wa UDA pia, nataka hii chama iwe inaendeshwa kwa mujibu wa sheria na kwa haki kwa kila mwanachama na kila mtu ambayo ni mwanachama wa chama ya UDA.